Mengi. Kwa hiyo ndio ile show ya kwanza nimeperform, lakini this is like for real, for real, for real show, you understand, the biggest, the first show ever, kwa sababu nikitoa ile show ya Zombie ndio show yangu ya kwanza toka nimerudi hapa.
Okay, sawa. Nataka ni leo niambie kwa nini unasema kwamba ukwenda South Africa kwenda kushuti barabarani. Kwa nini hiyo kauli naitoa?
Ni kauli ambayo inaambatana na utani kwa sababu kuna kipindi watu walikuwa wanafanya movement, wanaenda South, wanashoot videos, umeelewa? Kwa sababu kule mazingira ni mazuri. Unaweza ukawa unatoka tu nje unaona mazingira mazuri kushoot video, lakini Watanzania wakawa wana crush wasanii kwamba mnashoot sometime barabarani nini, amlipi location na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini walikuwa waangalii zile effort za wasanii wanazofanya kwamba tu wameshasafiri kwenda zile sehemu kama zile na kushoot hizo video.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni kauli ambayo imeambatana na utani kwa sababu that video tumeshoot ndani, location ilikuwa imelipiwa nyumba na nini. Kwa hiyo ni kwa uje mtandaoni sometimes hatutaki kukaa bored, sometimes unaongea kama utani, umeelewa? Lakini kuonesha kwamba sometimes tunasikiaga zile comment zao wanazo kuwepo, pengine tukishoot kwenye mazingira ambayo watu wanaona mbona jamaa anatembea tu barabarani afu ndo ameshoot video.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Na kauli nyingine ambayo ulitoa ni baada ya kuachia video yako. Ukasema kwa video ambayo ilivyokali, yani utashangaa ukutana na presenter yoyote ambaye atakuuliza kuhusu unasemaje kuhusu Fid Q kufanya mapiano.
Yeah.
Utamtia makofi. Si hatukuulizi, hataki kupigwa makofi.
Kama ninavyokuambia mara nyingi mimi nakuwa ni mtu wa utani, sometimes message yangu nafikisha kwa njia ya utani. That time na ulikuwa kwa sababu ulikuwa watu kama wameshtuka kuona Fid anafanya kitu kama kile. Kwa hiyo ulikuwa kama ukienda kwenye interview mara nyingi unaulizwa na wewe vitu kama hivyo. Kama unaongeleaje Fid Q na vitu kama hivyo. So ilikuwa imekuwa kama swali common, umeelewa? So sometimes unafikisha message kwa njia ya utani kama hivyo, mnacheka, life goes on, yeah.
Okay. Okay.
Na leo umepoa sana Moni, ni kawaida yako pia, na leo pia congratulations kwa hili sala kabisa.
Nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru.
Kuna story natamani ni correlate nayo kwa sababu tukiwa kama vijana tunapenda kujifunza kupita hii ambayo ni vioo vya jamii.
Yeah. Yeah.
Hii story ambayo inayoendelea kati ya Harmonize na Kajala, tukirelate kwao pia tunaileta kwako Moni Centrozone na aliyekuwa mpenzi wako naye.
Yeah. Yeah.
Sijajua kwa upande wako tuiwekaje kwa sababu pia mmeimbiana na maneno yalikuwa mengi sana mitandaoni huko.
Yeah, sawa, maneno tumeona. Wewe unaniuliza mimi unataka iwekeje?
Yaani si unataka tuichukulieje hilo swala kwa sababu mpaka
Ujue kwa katika situation ya sisi vijana alafu ambao tuko exposed, especially kama wasanii ambao mko kwenye relation, umeelewa, labda girlfriend wako maarufu na wewe maarufu unakuwa uko exposed, umeelewa? Kwa hiyo sometimes mnapopata matatizo ni iko vile vitu viko nje. Inapotokea vitu vinaenda mitandaoni, umeelewa, watu wanafuatilia na hivyo vitu, umeelewa? Kwa hiyo it happens, inatokea ni wewe jinsi gani unaweza kuicontrol au nyinyi wawili kila mmoja anaweza kuicontrol vipi. Kuna sometimes inaweza ikawa iko mbaya, sometimes inaweza ikawa imeenda, mwingine yuko amechill, mwingine anafanya vitu hivi. Umeelewa? Sometimes mnaweza mkafight. Umeelewa? Lakini mnaweza mka mute, lakini mshangaa mkuja kufight mbeleni kwa kitu ambacho kimetokea ambacho mkajua kama kinaweza kikatokea. Kwa hiyo either way, kama wewe ni kijana, especially kwa vijana wa kiume ambao mara nyingi inakuwa ni victim kwenye hii mitikasi, kwa sababu unajua sisi tunapambana, tunafanya movement, umeelewa? Hatuna zile nafasi labda za upendeleo au za dezo za kwenye maisha, labda mtu atakufanyia kitu fulani fulani. Kwa mara nyingi situation kama hiyo inakutokea, unaweza kujikuta kwenye frustration, unaweza kujikuta kwenye depression, ukashindwa kufanya kazi, ukashindwa kuhustle, ukashindwa kupambana na labda ni talent, au kama wewe unafanya editing labda ni video au nini na nini, unashindwa kufanya kazi yako ile perfect. Kwa hiyo it's just matter ya ile akili yako inaweza kuhandle vipi situation na hizo pressure ili uweze kubounce back na kurudi kufanya vitu vya maendeleo au kuendelea kupambana kwenye maisha, umeelewa? Kwa hiyo inaweza ikakutokea ikamtokea mtu mwingine ikawa pressure kubwa, umeelewa? Mimi pia imenitokea, nimekutana na pressure, umeelewa, ambayo sijawahi kukutana nayo kwenye maisha yangu for the past 3 years, ambao nimekutana nao, ambao dedication kubwa nilikuwa naiweka kwenye kufanya kazi, kwamba nijiangalie natoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mimi kama kijana na ambaye na majukumu na familia na watoto na wadogo zangu na vitu kama hivyo. Yeah, naweza nikasema kitu kama hicho.
kabisa. Lakini mambo yako sawa, lakini kibinadamu tu.
Yani it is what it is, lakini nakuelezea situation perspective ambapo kama wewe kama mtoto wa kiume inabidi ukae kwenye nafasi au kama mtoto wa kike inabidi akae kwenye nafasi gani, umeelewa? Kwa hiyo it is what it is, what happened, na kinachotokea pengine kinaweza kukutokea wewe, lakini sio kama hivyo kimenitokea mimi, kikawa kwenye utofauti.
Kabisa.
Kwa hiyo huwezi kusema unajifunza kutoka kwangu sababu inaweza kutokea kwenye utofauti. Inabidi na wewe pengine na sisi ndo tunajifunza kutoka kwako kwenye ule utofauti ambao umejitokeza kwako. Kwa hiyo yeah, it is what it is.
Kabisa.
Bado tunaamini wasanii wataendelea kudate pia wasanii na wasanii, lakini kitu ambacho tunakiona tuna sometimes kama tunatumia hizi njia kama kujibustiana sometimes. Kwa hiyo kama una story sometimes lazima utengeneze story ambayo itaondoka nayo.
Ah, it is what it is. What happened in social media, it happened on social media. What happened in kwenye media, kwenye online media au sijui kwenye TV, kwenye music, it happens. Huwezi kuizuia.
Kabisa.
Umeelewa? If you wanna go with it, au kama wewe ufuatilii mitandao, watu wanafuatilia. Umeelewa? Utasema ufuatilii digital, watu wanafuatilia. Umesema ufuatilii radio, watu wanafuatilia. Kwa hiyo it is what it is. What happened, whatever happened. Umeelewa? Sijapanga, sikutaka, sijajitabilia, sijatafuta mtu, sijatafuta mwandishi wa habari kusema labda nataka sasa spotlight iwe kwangu.
Yeah.
It happens, it happens, wherever. Yeah.
Kabisa. Muonekano wako katika video au chupa la Enjoy inatengeneza pia, kuna kambi zinatengenezwa kwa sababu kuna show pia zinakuja. Kipindi kirefu sana tujaona hii wasanii wakana combination moja za kushow up tu katika video ya msanii. Umeona ulikuwepo, kuna combination linakuja huko.
Yeah. Speaking of combination, sasa Jux tayari nimeshafanya naye kazi. Kwa hiyo na mahusiano naye mazuri, ni mshikaji wangu, au sio ni mwanangu, au sio bwana. Bigi pia, au sio bwana, mara nyingi anani-invite kwenye mitikasi yake. Kwa kama ilivyokuwa imetokea ile issue, umeelewa, na Zombe akanishtua na Jux. Kwa hiyo nikawa na mimi nina nafasi nika pull up. Umeelewa, pale tumetokea, tumeshow love, umeelewa, kwa sababu it's for the culture, tunafanya mzigo endelee kusogea.
Oh, kutoka hapo pia kwa Diamond hapo hapo. Naye alisema kwamba ni kwa sababu labda juzi alisema uliongea kile kitu kwa sababu alitumia media ya Wasafi na kwingine akasema kwa sababu ya Diamond.
Yeah. Yeah.
Ni kweli uliact kwa sababu ametumia Wasafi na Diamond pia?
It's not true. Kwa sababu gani? Unaposema hivyo unamaanisha kwamba nyinyi wanangu wote hapa hamna impact, labda kwamba labda media moja ina impact. Kila media ina impact, umeelewa? Kila kitu kina impact. Unajua, kwa kauli kama ile alivyoongea inaweza kusababisha matatizo kwamba ikaonekana kwamba labda mimi siko sawa na Wasafi Media. Lakini most of the time nadhani unaona mimi naenda kwa Lilomi nafanya interview na nashiriki mitikasi kibao, umeelewa, ambayo inahusiana na Wasafi. Umeelewa? Kwa hiyo it's not true. Lakini kwa sababu ile interview alikuwa amefanya pale, ni yeye alivyoongea, sio kile kituo kilichomfanyia interview. Ni the way comment yake alivyokuwa amesema. You understand? Kwa hiyo hata haihusiani na hiyo swala la media. And on top of that, ndio kuna ukisikiza read again na kwamba mimi siwezi kuacha kazi kisa demu. Wakati nikienda kwenye kazi sikosi demu. Umeelewa?
Yeah.
Mimi nikija kwenye music hivi, umeelewa, naweza nikahuku na mtu yoyote. Kwa hiyo siwezi nikaacha kushirikiana na media au kushirikiana na labda na Diamond Platnumz au Harmonize au sijui Rayvanny au Alikiba kwa sababu nimekuwa niko kwenye kwaro za relations, sijui unanielewa? Mimi ni kijana niko natafuta, niko kwenye movement. It is what it is. Hivi vitu tumevikuta kwenye muziki huko huko. Kwa hiyo that's why unaona wherever happen kutokana na situation yeye ambavyo wanataka kuiweka kwenye namna moja au nyingine, mi still hawa watu nafanya nao kazi. Still mimi Wasafi nafanya nao kazi. Still mimi niko peace na kila media, umeelewa? Utaona niko na Diamond, utaona niko na Jux, utaona niko na Marioo, utaona niko na Harmonize. Niko peace na kila mtu kwa sababu mara nyingi watu wananihitaji wanapokuwa wana kitu chao nataka labda ni support, either ni show au ni interview au na nini, na always na respond na wenyewe wanakubali, na mara nyingi wanajitoa pia nikiwa na staff zangu mimi ni personal, umeelewa? Kwa kwangu mimi niko safe, umeelewa? Sitaki kuwaza mtu mwingine anasema nini au ananiweka kwenye kundi gani au ananitengenezea picha gani, sijui unanielewa. Kwa hiyo that's mimi ninavyoviendesha vitu vyangu. Kwa hiyo mimi ninavyojua niko poa, hata ukiuliza watu wengine watu wanajua kabisa, ah, Malume hana noma, umeelewa? It's just labda ni mtu mmoja anajaribu kuweka perspective fulani kwamba basi sasa babu umeona hivi au kwa sababu hivi na hivi, lakini it's not the truth. Hao watu wote ambao wanaongelewa hapo, mimi nafanya nao kazi, nashirikiana nao kazi, nafanya nao kazi every day, kila siku.
Wasanii waliosoma hususan wa hip hop wawana mambo mengi mzee wangu. Malume hapo umekula zako cheni yako moja tu alafu umekuja kwenye show yani afu fresh tu.
Kinyamwezi fresh kabisa, fresh kabisa.
Unyama.
It's all about the art, ni Kinyamwezi fresh. Peace. Najisikia niko poa.
Kabisa. Big blessed to my show njema mzee.
Nimefurahi, nimefanya bonge la interview, sijafanya karibia miaka yangu yote nafanya muziki na nahisi nimeongea vizuri. So you guys just go there and spread the news and spread the message kwamba need to stay positive also bwana. Sisi kama vijana, especially youth, especially vijana watoto wa kiume ambao tuna hustle, tunafanya movement. Kwa hiyo peace and love. Yeah man. Yeah man.
Unazungumziaje verse ya Chidi Benz kwenye ngoma yako ya
Speaking of Chidi Benz, kwanza I'm proud of my brother Chidi Benz. Kutokana kwanza he is clean na kama unavyomuona he is looking so happy. Umeelewa, he is healthy unavyomuona ana energy na Verse alivyofanya huwezi amini, mimi nilikuwa nimefanya verse moja. Kwa hiyo alivyofanya ile verse nilikuwa naona kabisa huyu mzee anataka kunimeza. Kwa hiyo ikabidi niende na mimi nikaandae verse nyingine ambayo verse ya tatu. Kwa hiyo matokeo yake imekuwa nyimbo kubwa sana. Kwa hiyo it's so love kwa sababu ya response, na Chidi Benz ni msanii mkubwa sana wa hip hop, msanii mwenye tuzo nyingi za hip hop kuliko msanii yoyote toka Bongo Flava imeanza.
Sure.
Na SB na Ohona kufanya naye mimi kazi na najisikia furaha, ndio maana unaona niko happy na I'm looking healthy na naona natabasamu kama hivi, au sio bwana?
By the way, yeah.
Trending, watu wanapenda kuona nyimbo zina trending, nyimbo na trending, nyimbo ya hip hop. Katikati piano zinapiga sana kelele, lakini unaona we back, tumekuja na hip hop na tunafanya vizuri. So shout out to Chidi Benz, King Kong.
Kuna watu wamechukulia kama diss track ile ngoma.
Yeah.
It can serve both ways. Inaweza kuwa diss track, lakini pia hata wewe mwenyewe unaweza kukaa kimoyomoyo, ushawahi kupigwa tukio, unaweza ukaidedicate kwa mpenzi wako. Eh man.
Malume.